Naitwa Skawa Junior, ni msimamizi mkuu wa vipindi TV3. TV3 iko Zanzibar kwa muda kidogo tangu mwaka jana mwezi wa 11. Nikisema mwaka jana maanisha mwaka 2022 mwezi wa 11. Tuko hapa kwa sababu ya kutoa fursa mbalimbali kwa vijana kupitia michezo. Kuna michezo aina nyingi, kuna soka, kuna boxing, kuna beach soccer na michezo mingine mingi ambayo ipo. Na kwa sasa hivi tumejikita zaidi kwa Zanzibar kuonyesha michezo miwili mikubwa, michezo ya soka nikimaanisha mpira wa miguu, lakini vile vile na boxing. Na nataka nizungumze kuhusiana na Coco Sports Cup au Ndondo Cup ya Zanzibar. Kikubwa kama ambavyo tunafahamu, Coconut FM ndo waandaaji wa Ndondo Cup kwa miaka yote. Sasa hivi wanatimiza miaka 8, lakini mwaka huu baada ya kuonyesha fainali mwaka jana ya Ndondo Cup, tumeamua kuingia mazima TV3 kwa kushirikiana na Coconut FM. Tumeamua kuingia kwa maana ya kwenda sasa kushirikiana nao kuonyesha michuano hiyo. Mechi zaidi ya 100, timu 32 zitashiriki, lakini mechi zaidi ya 100, mizunguko mbalimbali. Tupata nafasi ya kuweza kuiona katika TV yako kwenye kisimbuzi cha Star Times kwa channel 131 kwa antena, lakini 197 kwa dishi. Ni jambo jema kwa Wazanzibari, na lengo kubwa ni kuinua vipaji vya watu wa chini, kutoa thamani kwenye kipaji cha mtu mmoja mmoja. Tuna watu ambao wako mtaani, ana kipaji anakifanyia pale pale nyumbani, kwa maana anacheza nyumbani na vitu kama hivyo, hapati platform kwenye sehemu nyingine kuonekana na vitu kama hivyo. TV3 tukasema tunayo nafasi ya kumuinua huyu kijana na baadaye kipaji chake katengeneza pesa na ikawa ajira kwa upande wake. Hii yote ni sera ya marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, na yeye pia sera yake ni hivyo hivyo, kuinua vijana kama ambavyo tunafahamu, kutoa ajira nyingi kwa vijana. Sasa TV3 imeamua kuwaunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar kwenye masuala kama haya.